Kwa kuzingatia kuwa CDA ilianzishwa kwa amri ya rais kisheria, rais hahitaji tena sheria bunge kutunga sheria ili kuifuta. Badala yake rais anaweza kuifuta kwa amri nyingine kupitia tangazo la serikali litakalochapishwa kwenye gazeti la serikali. Kutokana na maagizo yako kwangu Mheshimiwa Rais, ili kutekeleza hilo, nimeandaa rasimu ya amri ya rais kuifuta mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma itakayoitwa The Capital Development Authority Disestablishment Order ya mwaka 2017 ambayo leo hii itachapwa katika gazeti la serikali. Amri hiyo Mheshimiwa Rais, pamoja na kufuta mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma, pia ina masharti yanayohamisha kazi zinazotekelezwa na CDA ikiwa ni pamoja na nguvu za kisheria za kuwezesha kutekeleza kazi hizo kwenda halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Aidha, masharti hayo yatawezesha manispaa kuwahamisha wafanyakazi wote wa CDA kwanza kwenda halmashauri ya manispaa ya Dodoma na baada ya hapo kama ulivyoelekeza kupitia mamlaka mbalimbali na ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kuwapangia baadhi ya watumishi hao kazi katika wizara, idara za serikali, wakala wa serikali na mashirika ya serikali kwa kadri ya taaluma zao.
Maamuzi haya sasa yamekwenda kuboresha zaidi, kwa sababu idara hii sasa itakuwa imeondoa mgongano wa kisheria ambao sasa umesharekebishwa, lakini mgongano wa kimaslahi kati ya wananchi wanufaika na CDA na taasisi yenyewe ambayo sasa nayo pia tumefikia hatua kwamba tumeimaliza. Niendelee kukuhakikishia tu Mheshimiwa Rais kwamba jukumu ambalo umelitoa baada ya tangazo hili la kuifuta CDA leo, kazi tulionayo ni kukutanisha wadau, Wizara ya Ardhi, TAMISEMI, lakini na CDA yenyewe na akiwemo mkurugenzi ambaye leo hii mkurugenzi wake umefikia ukomo, lakini tutahitaji tumtumie katika kutuongoza namna sahihi bila kumwacha pia mwanasheria, ili atuongoze kwa mujibu wa sheria tuweze kuweka vizuri kama ambavyo mkurugenzi wa CDA ameomba, ili tuondoe migongano ambayo iko kwenye ardhi.